Hili linataka ufuatiliaji. Wanaoishi na watu kule ni nyinyi waheshimiwa kwenye maeneo yenu. Nyinyi ndio waheshimiwa wenye maeneo yenu. Watu mnao nyinyi kule, biashara ziko huko chini, magenge, maduka, nini. Tafadhalini kafanyeni hiyo kazi. Wala sisemi tusaidieni, hapana, kwa sababu hiyo kazi ni yetu sote. Kwa hiyo kafanyeni hiyo kazi kuhakikisha kwamba mifuko ya plastiki inaondoka. Lakini kubwa zaidi, isomeni ile sheria hiyo ya kupiga marufuku, lakini na kanuni tulizozitoa. Ukizifahamu kanuni hutagombana na Watanzania. Na tunaomba sana msitumie nguvu katika kulifanyia kazi. Mnayekuta naye mnyang'anyeni, mwelekezeni akachukue mifuko. Baada ya muda nguvu zitatumika, lakini kwa sasa hivi ni elimu na kutumia maarifa zaidi kuliko nguvu. Mifuko itakwenda Dar es Salaam hapa. Hakuna kwenye watu wakorofi kama Dar es Salaam. Lakini kampeni imepokewa vizuri na tarehe mosi ilivyofika mifuko yote wakasarenda, wametukabidhi iko kwenye maeneo, tunaangalia njia ya kuiharibu. Kwa naomba sana nalo mkalisimamia.